Kwa nini?
Kuna huyu pasta ambaye amezikwa na bibi yake peke yake bila mkutano yoyote ya mazishi. Yaani bibi akazika mzee wake ambaye ni pasta. Hii ni kisa imetendeka pale Voi, Taita Taveta. So kabla nikupee hii story, nataka kwanza upige like hapo hivyo, alafu usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Piga like tukisonga. So guys, kuna hii story ambayo ina trend sana, imetokea pale sehemu ya Mvito, Taita Taveta, upande wa Voi. Kuna huyu pasta ambaye anaitwa Pastor Edward Mwaingo, anashiriki na kanisa la Deliverance for All Nation. Deliverance for All Nation ndo kanisa ya huyu pastor. So huyu pastor story yake imekuwa ya kustua sana na ya kutisha yenye maajabu. Huyu pastor alikufa. Huyu pastor aliaga dunia siku kadhaa imepita. Na wakati huyu pastor aliaga dunia, sasa nakupeleka story pole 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 ndo uelewe kwa nini na imehappen aje ikawa bibi ya pastor akamzika pastor peke yake bila washirika, bila familia ya kina mzee, na jamaa mwenyewe ni baba ya watoto 9. Ni baba ya watoto 9. So hiyo kitu imeshangaisha sana, na that's why ndio unaona familia imekuja na ina claim kwamba mwili ifukuliwe iende izikwe kwa heshima. Sasa wacha nikupe kisa, twende pole pole. Huyu jamaa aliaga dunia siku kadhaa imepita. Na wakati aliaga dunia, familia yake kwa kina Edward kwenyewe walijulishwa baadaye. Bibi mwenyewe alijulisha familia baadaye. Hii ni baada ya bibi kuenda akaorganize kila kitu, akaorganize postmortem, akaorganize everything, ndo akainform familia kwamba mtoto wao ama mzee yake ameaga dunia, na akawadanganya ameaga dunia na nini? Na ugonjwa. So wakati familia walitravel na wakakuja mpaka huko Voi, wakakuja wakasisitiza, dada yake huyo mkubwa mwenye umeona akilia hapo mwanzo wa video, akakuja akasisitiza ifanywe postmortem. Na wakati walifanya postmortem, hapo ndo waligundua kuna kitu ambaye ni fiche. Waligundua kwamba ripoti ambayo bibi yake amepeana kwamba pastor alikufa kupitia nini? Kupitia ugonjwa, ni uongo mtupu. Yule pastor postmortem ilionyesha alikuwa amevunjwa mbavu 8. Mbavu 8, sijui 8 10 hapo hivyo. Alikuwa amevunjwa mbavu 8 na alikuwa amegongwa kichwa na kifaa butu. Yaani in short, huyu pastor alikuwa ameuawa na mtu ambaye mpaka saizi haijulikani ni nani. Mimi na wewe maybe tutasema tunashuku bibi ndo mhusika mkuu. Saa baada ya hiyo familia wakaona all in all tutafanya kesi baadaye, wakaanza kuorganize mazishi kule kwao nyumbani. Na wakati walikuwa wanaorganize mazishi, mambo ya mazishi ikaorganiziwa, michango nini nini, mpaka siku ya mazishi ilikuwa sasa nifanyike kesho, ambapo familia ilikuwa imekuja leo kuchukua mwili pale kwa mochari. Unaona, ilikuwa imekuja kutoa mwili sasa iende kama kawaida. Si unajua venye inakuanga kwa uko wengine, unapata familia inasemanga mwanaume mwenye amezaa lazima alale kwa boma siku moja ndo azikwe kesho yake. Sasa walikuwa wamekuja kuchukua mwili ipelekwe isafirishwe. Walipofika kwa makafani ama kwa mochari pale Moi huko upande ya Voi, wakagundua kwamba mwili haipo tena. Mwili hakuna kwa hiyo mochari. Na hapo ndo walianza kufanya utafiti, wakaanza kufanya uchunguzi na wakaambiwa hawajui yani management ya hiyo mochari ikajifanya ni kama ijui story yote yenye inaendelea. Lakini wakasisitiza na ikapelekea hadi kufanya uchunguzi ni mwili gani imetoka hivi, yani imetoka ya mwisho. Na hapo ndo aligundua kuna mwili ilitoka usiku na mwili yenyewe ilikuwa imeandikwa ya mwanamke, yani ilikuwa imeandikwa Salome kwa ile nini na kuanga kwa sanduku ile tunaita nini, msalaba, hiyo ilikuwa imeandikwa ni Salome, mtu ambaye alisafirishwa ni Salome. Na hapo ndipo familia ilifanya uchunguzi jue hiyo mwili ya Salome ilisemekana inapelekwa wapi. Na walipofanya uchunguzi walijua kwamba kumbe hii kukuwa Salome, ilikuwa ni Edward, ni bibi alicheza game na wale wasimamizi wa hiyo makafani ya Moi.
Ili isemekane ni kama mwili ilipotea. Na utashindwa alikuwa anabeba watu ndogo aje. Nyinyi mlikuja mkashuhudia mwili mtu aliuawa, alafu mkuje muambiwe ho sijui maiti iliamuka ikatembea ikatoka ikaenda. Hiyo ni story zilikuwa zinaanza kufomiwa hapo ya kuchanganya hii familia ili isiwahi pata mpendwa wao. Na wakati sasa walifuatilia hiyo story, hiyo mwili ilikuwa inasafirishwa ikaenda wapi? Maana ilibebwa na van ya mochari yenyewe. Hiyo van ikawapeleka direct mpaka kwa boma ya huyo jamaa, ya huyo pastor. Kumbe bibi alichukua huyo mzee na akaenda akamzika usiku bila mtu yoyote kumjua. Utashindwa nani alimchimbia kaburi akamzika, na juu kwa kaburi msalaba ambayo imeandikwa pale inasoma Salome. Salome ndo amezikwa hapo. Yaani ni kitu ambayo imestua sana, ni kitu ambayo imestua familia na wanashindwa what imekuwaje huyu mwanamke kwanza alifanya makosa kutuambia mzee alikuwa amegonjeka. Na kumbe mzee alikuwa amegongwa, akavunjwa, alipigwa akavunjwa mbavu 8 na akagongwa kichwa na kifaa butu ndo akakufa. Mnanielewa watu wangu? So familia imebaki na njia panda, na that's why inashindwa ni nini inaendelea. Huyu jamaa huenda ikawa ni bibi muhusika ameua, ama kuna mtu alitenda hii kitendo na amelipa bibi ili bibi yake afiche hizi evidence, hiyo kesi isiwahi fuatiliwa watu wangu. Huenda ikawa ni kitu kama hii imefanyika. Kwa sababu either kama si bibi mwenyewe ndo muhusika ambaye alihusika kuua huyu mchungaji, huyu pastor, basi kuna mtu muhusika mkuu mwenye ako na pesa ambaye pengine amelipa huyu mwanamke pesa nyingi na akapelekea huyu mwanamke kufanya nini? Kuzika huyu mzee wake kisiri, ama ajaribu venye atapoteza hiyo kesi. Ajaribu venye atapoteza hiyo kesi. Na unaona hata familia kwao kwenyewe ndo walikuwa washachimba nini, washa organize mazishi huko kwao, wamefanya michango yote ya mazishi. Sasa familia wanashindwa, watarudi waambie watu wa kijiji kumeenda aje. Watarudi waambie watu wa kijiji kumeenda aje.
Hatuja mama hayuko, hakuna ndugu yake hata mmoja amezikwa na familia ya msichana kwao. Mtumishi hakuwa na maneno. Mtumishi nimeenda mimi ndo nimeweka jina la postmortem. Amevunjwa mbavu 10 na akavunjwa mbavu 8. Wakampiga na kibabutu kwa kichwa.
Mara kwanza tuliuliza hao po wanabeba hearse wanaenda wapi? Wakasema wanakuja huku. After communicate na simu wakabadilisha wakasema wanaenda Kasigau, wakasema hawaji huku. Then ile sanduku walitolewa nayo ilikuwa na msalaba imeandikwa Salome.
Na tunataka tutoke hapa kama community ya Mwakitau tuelekee Voi Police Station, tuitishe haki yetu na huyu baba atolewe hapa na apelekwe nyumbani.
Twakitendeke ndugu yangu apelekwe. Sisi jana tumekuchimba kaburi Mwakitau. Sasa hivi wameziiba mwili wamekuja kuuzika hapo. Kweli hiyo ni haki?
Tunaomba watu wa mochari wachukuliwe hatua kali sana, maana wametuibia mwili wetu, wameiba mwili, na hao watu wa mochari wote wafutwe kazi kabisa. Kama watafutwa kazi, tunakuja kuandamana pale mochari.
Familia tulichanga, tukachimba kaburi, kila kitu tumetayarisha. Tuambie sisi tutaenda kuambia watu wa huko, sisi tunataka serikali. Wakati alipozika ndugu yangu alifanya kila kitu, alipokufa wanampeleka mochari, alikuwa ametenganisha makaratasi zote, ndio akatupigia ripoti.
Na kama hujasubscribe usisahau kusubscribe hapo hivyo, na piga like kama paka saizi uje like hii video, finya hapo like na usubscribe, ni bure bilashi, na kumbuka pia kushare video ifikie watu wengi zaidi hii ujumbe na wajibambe. Watch this video.